E bwana, kwa mara ya kwanza kabisa MWIJAKU ambaye ni DC wa Instagram amezungumza kwamba mwanamuziki MARIOO ni mwanamuziki ambaye alikuwa anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini kitu ambacho kimempoteza ni pale ambapo MARIOO alifungua moyo wake na kumruhusu Paula aingie moyoni mwake. Hicho ndo kitu ambacho kimepelekea mwanamuziki MARIOO, mzee wa Bia Tam, mwanamuziki ambaye alikuwa anafanya vyema kwenye game, lakini sasa hivi kama haonekani na wala hasikiki na ngoma zake kama haziendi viral hivi. Sasa kitu hicho ndo kimepelekea MARIOO kupotea kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania baada ya kumpokea Paula na kumuingiza moyoni mwake. DC wa Instagram bwana, muda mwingi sana anaongeaga vitu ambavyo ameshafanya tafiti. Nikapita pita pale bwana kwenye ukurasa wa MWIJAKU, nimeona pale kuna comment ya mwanadada anaitwa Fatuma anasema kwamba kiukweli nakupa hongera sana MWIJAKU kwa kuongea ukweli. Ni kweli MARIOO amedidimia, amezimika kabisa kwenye ramani ya mziki wa Bongo Flava Tanzania baada ya kuingia kwenye mahusiano na Paula. Hilo liko wazi, watu wengi wanafahamu hilo, na nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Jackson anasema kwamba yeye yuko Singida. Nampa pole nyingi sana MARIOO kwa kuingia kwenye mahusiano na mwanadada Paula ambaye hana nyota ya kumpeleka kimataifa MARIOO kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ukiangalia unaona kabisa kwamba utofauti wa MARIOO akiwa na Paula na Rayvanny alivyokuwa na Paula. Unaona kabisa kwamba Rayvanny alipokuwa na Paula mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli kwenye mziki wa Bongo Flava Tanzania, tofauti na MARIOO kama hivi akiwa na Paula. Yani mambo hayaendi kabisa. Na pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Bakari anasema kwamba kiukweli da, ngoja tu nipite tu bila kuandika maelezo marefu, ila tuwaache tu waendelee na mambo yao. Atakayeona kwamba ananufaika basi ataendelea, na yule ambaye ataona kabisa kwamba da, mbona hapa kama miaishwa hivi, basi ataamua kuondoa virago na kwenda kuanza maisha mapya. Lakini pia nimeona pale kuna comment ya jamaa anaitwa Johnny anasema kwamba kiukweli MARIOO huenda ukapotea kabisa kwenye game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania. Nakumbuka kuna ngoma moja ambayo uliifanya wewe MARIOO na Harmonize, ngoma inaitwa Naogopa. Ni ngoma ambayo ilienda mbali kweli kweli, MARIOO akiwa na mwanamuziki Harmonize. Kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Dr. Weso. Comment ya jamaa hapa anaitwa Dr. Weso, na yeye ameamua kuchangia maoni yake bwana, anasema kwamba kiukweli MARIOO bwana, sijui ufanye nini. Umejipangaje mwakani 2024? Tutegemee kuona ukiwa pamoja na Paula ama itakuwaje hii? Kwa sababu tunaenda mwaka mwingine, tunahitaji changes, yani tunahitaji mabadiliko makubwa kweli kweli kwenye mziki wako ambao unaofanya. La sivyo MARIOO unakwenda kuzimwa kabisa na wanamuziki wenzako akiwemo Harmonize, Rayvanny, Diamond Platnumz, Zuchu, wakina Jay Melody na wanamuziki wengine ambao mnachuana kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia MARIOO na yeye amezungumza, anasema kwamba bwana mimi Paula hawezi kunipoteza. Nyinyi ongeeni, lakini mimi ndiye naishi naye na anaona kabisa kwamba tunakwendaje katika harakati za mahusiano na mziki tunaendesha vipi kwa pamoja. Kwa hiyo MARIOO anasema kwamba Paula hampotezi kwenye mziki kama inavyosemekana na watu wakina MWIJAKU na baadhi ya mashabiki na wadau ambao wanafuatilia game ya mziki wa Bongo Flava Tanzania kwamba MARIOO amepotea, ameyumba baada ya kuwa na Paula mtoto wa Kajala, au sio? Lakini pia MARIOO anasema kwamba yeye Mwaka huu amefanya vizuri, lakini kuna jamaa mmoja akaja kuuliza akasema kwamba kama kweli Marioo umefanya vyema mwaka huu, tuoneshe umepata tuzo gani za nje kama Harmonize. Tulivyoona Harmonize alishinda tuzo tatu Marekani. Je, Marioo una tuzo ngapi za nje kuanzia Marekani na mataifa mengine? Unazo tuzo ngapi za nje Marioo? Ama ndo umeishia tu kupata tuzo za nyumbani, yani tuzo za TMA, tuzo za nyumbani nyumbani, yani unapata tuzo za nyumbani lakini tuzo za nje unakuwa hauna. Kwa hiyo unakuwa na heshima nyumbani lakini nje unakuwa haujulikani, kwa sababu tuzo za nje zinakujulisha kimataifa, lakini tuzo za ndani zinakufahamisha ama zinakutambulisha wewe unakuwa mwanamuziki wa nyumbani nyumbani, au sio? Lakini pia comment ya jamaa hapa anaitwa Acheni kutoka Mwanza, anasema kwamba kiukweli Marioo bwana, hilo liko wazi, umeyumba na umepotea, umeng'atuka kabisa kwenye kioo cha Bongo Flava. Ni vyema ukubaliane na maoni yanayotolewa na wadau na mashabiki kwamba sasa hivi kwenye game haupo, umedidimia kabisa. Kubaliane na hali halisi ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini pia mtazamaji, una lipi la kuzungumza? Ni kweli Marioo ameyumba baada ya kuwa na Paula ama imekaaje hii? Kwa hiyo comment hapo chini ni muhimu kweli kweli ili mambo yaweze kwenda sawa. Na hii ni PTV Tanzania.
Album ya Harmonize imevunja rekodi.
Visit Bongo.
Visit Bongo. Album ya Harmonize, sawa bana, imefunga mwaka na utulivu na amani na upendo.
We.
Sio, unanielewa? Album ya Harmonize hamna chomeka wala chomoa. Album ya Harmonize hamna tusi. Album ya Harmonize ni ya international.
International kabisa.
Yes. Haya, nipe albamu za kwako sasa. Ah, tuenda kwa Diamond, ana albamu gani mwaka huu?
Platinum.
Eh.
Jamani, Platinum.
Kama toka aanze mziki mpaka sasa hivi ana albamu mbili tu. Mwaka huu albamu ngapi? Amepigwa KO na Harmonize. Mwaka huu albamu ngapi? Amepigwa KO na Harmonize. Kibao. KO. Baba, albamu sio kama kuku. Kuya unachinja. No. Mimi huyo bwana. Una albamu mbili. Alafu Harmonize asemaje? Nyimbo zilizofanya kazi vizuri Afrika mwaka na 2023, nyimbo zilizosikilizwa, nyimbo zilizofanya kazi, nyimbo zilizopenya kuanzia Asia, dunia mpaka Ulaya. Nyimbo tano, Single Again iko namba 5, si ndio? Sasa Harmonize akisema Visit Bongo ni album bora, wewe unapinga nini? Piano bora 10 Afrika, wazungu ndio wametoa hiyo chart. Ya saba ni Harmonize. Kwa nini Harmonize asiongee yeye albamu yake ndio bora? Kwenye chart hizo umemwona Diamond tano bora? Kwenye chart hizo umemwona Mbosso?
Hizo chati.
Kwenye hizo chart umemwona Rayvanny? Acheni kujifunga data nyie. Dogo anaongea sahihi, amekaa nyumbani kwake amezungumza. Sio yeye. Chat ndizo zinaongea. Wala sio wewe, wala sio mimi. You know what I'm saying, my friend? Kwa hiyo chat ndizo ambazo zinaongea. Albamu bora Afrika Mashariki, Boomplay ni Visit Bongo. Unakataa? Google uende hapo. Albamu bora Audiomack ni Visit Bongo. Amemshusha Chris Brown kutoka Marekani. Wewe unakataa nini?
Watu wanapinga hilo.
Albamu bora au sio bana? Shaza msijui wapi huko ni Visit Bongo. Albamu bora mziki Visit Bongo. Wenyewe wana chat. Ndio wanatoa zile chat. Sio wewe wala sio Dingano wala sio Chopa wala sio Konde Gang wala sio Jembe ni Jembe. Umenielewa? Hawa wote niliokutaja hapa wapo kwenye hizo chat. Hadi kwenye 10 bora, piano bora, hiyo shui iko wapi?
Kwani haipo?
Google hapo. Haipo.
Ilienda mpaka Madrid.
Hata iende Manchester United. 10 bora ipo. Na hizo chat wanatoka kwa Madrid, kwa wazungu hao. Kwa hiyo Bongo Flava tano bora imekunguta Afrika. Piano Single Again. Kwa hiyo kumbe Single Again, piano si piano, Bongo Flava sio Bongo Flava, taarabu sio taarabu, kwa sababu kila chat ipo na inachukua namba. Ndio ujue kabisa Harmonize mtu mbadi. Kwa hiyo ana haki ya kuongea kitu. Boss, shout out. Umeongea kitu cha maana. Achana hizi pumba unazoongea. Na maneno, majungu, sentensi, comment ndio mlizozoea nyinyi waandishi. Habari ya mjini, Harmonize, Twiga. Watake wasikatae, wakubali wasikubali, wakubali wasikubali, wapindue wasipindue. Visit Bongo ndiyo namba moja Afrika Mashariki na dunia. Na wazungu wamempa tuzo tatu na crown. Maana yake walijua kabisa hii chafu hii lazima tumpe tuzo. Sio mimi, sio wewe. Tumeenda kumpokea pale. Zile tuzo hazijatokea Tanzania. Toka hii nchi ipate uhuru, Diamond toka aanze kuimba mziki, Alikiba toka Alikiba nayo. Alikiba nayo. Diamond toka aanze kuimba mziki. Umemwona lini ameenda kuchukua tuzo Ulaya tukampokea pale airport? Swali hilo. Nijibu na wewe. Sio unaniuliza mimi tu.
Wewe zungumza. Wewe zungumza, mimi nakusikiliza.
Mwambino toka aanze kuimba mziki.
Mpaka sasa hivi ana tuzo ya Ulaya?